Na pengine tumekusudiwa sisi zaidi kwamba mtu anaposubiri atapata zaidi kuliko anapokuwa na pupa na jambo. Na subra ni ufunguo wa mafanikio, si katika elimu tu, katika kila kitu. Katika biashara subra ndio italeta mafanikio. Ukipata hasara mara moja mara mbili, hufungi duka lako, unavumilia, unakuwa na subra, hatimaye utashinda. Ukiwa katika vita, Qur'ani inatufunza kwamba siri ya ushindi katika vita ni subra. In tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaika. Kwa hivyo Mungu anatufunza katika Qur'ani kwamba ikiwa utasubiri na kumcha Mungu katika vita, Mwenyezi Mungu atakutia nguvu kwa malaika. Kwa hivyo kumbe subra vile vile huleta ushindi katika vita. Kwa hivyo katika vita ukitaka ushindi, kuwa na subra. Walipokosa Waislamu katika vita vya Uhud subra, walishindwa, kwa sababu ilikuwa ndio sharti la kushinda. Na Mungu anasema hivi, istainu bisabri wassalat fa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Jisaidieni katika matatizo yenu yanayowakumbeni katika maisha ya duniani, jisaidieni kwa subra na kuswali. Hakika viwili hivyo au hicho cha pili ni vitu vikubwa au ni kitu kikubwa, ila kwa wacha Mungu. Yani kufanya subra ikawa ndiyo silaha yako katika matatizo ni jambo kubwa sana, na lazima litakuletea ushindi. Kwa hivyo wangapi ambao wamekuwa leo hii ni wanachuoni wakubwa, maprofesa wakubwa, na wenzao waliokuwa nao, pengine hao wenzao walikuwa na akili pevu zaidi kuliko hao, lakini walichokikosa ni subra tu. Kwa hiyo safari yao ikaishia njiani, lakini safari ya hawa ambao leo hii ni maprofesa ikafikia pale, kwa sababu walikuwa na subra katika swala la elimu. Kwa hivyo yule profesa ana watu ambao walisoma nao primary, shule ya msingi, walikuwa na uwezo kuliko yeye anao, lakini waliishia pale pale. Waliona kwamba safari hii ndefu sana, wakaamua kuingia mingine. Kuna watu ambao alisoma nao O level mpaka kidato cha 4 na walikuwa na upeo kuliko yeye, lakini walipokosa subra walikomea pale.